Ujambo mtazamaji wa SA News TZ, tunakuletea habari zilizotufikia hivi punde kutoka huko nchini Gabon ambapo jeshi limefanya mapinduzi ya serikali. Maafisa wa jeshi wameonekana kwenye televisheni ya taifa nchini Gabon wakisema wamechukua mamlaka. Walisema wanafuta matokeo ya uchaguzi wa Jumamosi ambapo Rais Ali Bongo alitangazwa mshindi. Tume ya uchaguzi ilisema Bongo alishinda kwa chini ya theluthi mbili ya kura katika uchaguzi ambao upinzani ulidai ulikuwa na udanganyifu mkubwa. Kupinduliwa kwake kutakomesha familia yake iliyodumu kwa miaka 53 madarakani nchini Gabon. Wanajeshi 12 walionekana kwenye televisheni wakitangaza kuwa watafuta matokeo ya uchaguzi na kuvunja taasisi zote za serikali. Mmoja wa wanajeshi hao amesema kwenye chaneli ya televisheni ya Gabon 24, "Tumeamua kulinda amani na kukomesha utawala uliopo." Aliongeza, ilikuwa chini ya utawala usiowajibika, usiotabirika na kusababisha kuzorota kwa uwiano wa kijamii ambao ulihatarisha nchi katika machafuko. Bongo aliingia madarakani wakati baba yake Omar Bongo alipofariki dunia mwaka 2009. Mnamo 2018 alipatwa na kiharusi ambacho kilimweka nje kwa karibu mwaka mmoja na kusababisha wito wa kumtaka ajitoe. Mwaka uliofuata jaribio la mapinduzi lilifeli lililoshuhudia askari waasi wakipelekwa gerezani.